Afisa biashara mstaafu halmashauri ya jiji la Mbeya John Anania mwenye umri wa miaka 79 mkazi wa Pambogo kata ya Iyela jijini Mbeya amefariki baada ya kupata shambulio la mwili na mtoto wake wa sita Simon John mwenye umri wa miaka 32 anayedaiwa kuwa na tatizo la afya ya akili. Shau Mohamed ni shuhuda wa tukio hilo ambaye ndiye aliyempeleka marehemu kituo cha polisi Mwanjelwa na baadaye hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya.
Kwa majina naitwa Shau Muhammad, ndio ni mwenyeji wa mtaa wa Pambogo. Ni juzi nilikuwa natokea kazini majira saa 12 kasoro hivi, nilikuwa natokea kazini narudi nyumbani. Nimechukua bajaji nikawa nashuka hapa. Baada ya kushuka nikawa naelekea nyumbani, nikamkuta mama wa mtoto anapiga makelele, anaomba msaada. Anasema, jamani, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Simoni kampiga baba yake, yuko ndani amelala. Mimi nikamuuliza mama, nini shida? Akaniambia Simoni kampiga baba yake. Basi nikawa nimeingia ndani. Kuingia ndani kulikuwa hakuna mtu ndani, nikamkuta mzee kwenye corridor, kweli alikuwa amelala chini. Lakini niligundua kwamba amezimia. Nikachukua kanga nikawa endelea kumpepea. Baada ya kumpepea pepea kama dakika 10 12 hivi, akashtuka kidogo akawa anakoroma. Nikatoka nje nikaomba msaada wa bajaji, sababu kulikuwa hakuna gari pale kiwanjani. Nikaomba msaada, kuna kijana wa bajaji akawa amekuja pale, tukasaidiana, tukambeba mzee, tukampakiza kwenye bajaji, lakini mzee alikuwa hajitambui wala nini. Tukampakiza kwenye bajaji mpaka kituo cha polisi Mwanjelwa. Tulipofika kituo cha polisi Mwanjelwa, wakatuandikia statement, tukapata ripoti, tukatoka tukaenda hospitali ya mkoa. Baada ya kufika hospitali ya mkoa wakatupokea pale, walipomuona wakampa matibabu mzee.
Naam, wafiwa ndio wanatoka ndani namna hiyo.
Baada ya kumpa matibabu wakasema kwamba mzee hawezi kupumua na tatizo la kupumua, inaonekana amepigika kwenye mapafu.
Wakina mama wafiwa wanatoka ndani pale, ndio wanatoka ndani pale wakina mama wafiwa
Basi wakachukua huduma ya kwanza wakampatia oxygen, akawa amewekewa oxygen, wakamtundikia drip.
tayari kwa ajili ya misa hapa nje, lakini pia na matangazo mbalimbali hapo.
Tukawa tumekaa kaa pale mpaka kwenye saa 5, 5:30, mimi nikaondoka pale hospitali nikawakabidhi, kuna kijana wake akawa amefika pale na mama ambaye ni mke wake, nikawakabidhi, nikamwambia bwana, mimi basi narudi nyumbani, chochote kitakachoendelea tutawasiliana.
Sasa niombe mama zangu tulioko hapa tusimame tukakae upande huu, huku watasimama watumishi hivi, huku wanakaa watumishi.
Basi nikawa nimewaacha pale hiyo saa 5, nikawa nimerudi nyumbani.
Na wewe mtumishi unakujua.
Mimi ni kama jirani wa mzee, tunaishi kama ndugu pale, tuko pamoja kwenye shughuli mbalimbali.
Haleluya. Mungu akucha. Naomba tuhamie huku, tuhamie huku, wakina mama wakiwa ndio wanatoka, lakini pia tuje na mikeka hapo, tuje na mikeka.
Na kijana huyu ni mara nyingi, sio mara moja, kama mara tatu mara nne mimi nimeshapokea kesi, mamake anakuja kushtaki kwamba mimi Simoni kampiga baba yake, Simoni kanipiga mimi, Simoni anagomba.
Ila niombe, ukiwa na pesa, ukiwa na simu, vitunze vitu vyako vizuri, usije baadaye ukasema nitangazie simu nimepoteza.
Kwa hiyo kesi kidogo nilikuwa nikisuluhisha suluhisha, lakini hii ya juzi ndio ilikuwa mpaka kuchukua uhai wa
Oswald Gideon Mwarwisi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Pambogo, kata ya Iyela. Kwenye mtaa wangu kuna kitu kimetokea, yaani kuna kijana ambaye anaishi na wazazi wake, lakini inasadikika kwamba akili yake haiko vizuri. Kwa aliweza kumpiga babake kwa kutumia mikono yake, nguvu, mikono na miguu, akawa anamkanyaga kanyaga, lakini baadaye mama yake akatoka nje kuomba msaada wamsaidie, lakini kuna jirani ambaye ni jirani akawa anapita, akafika pale, kufika pale kuingia, akakuta yule mzee amelala yuko chini, ni kama amezimia. Kwa alivyomwangalia kuangalia, akakuta hali yake wala sio nzuri. Kwa wakatoka nje tena, yule kijana bado akaendelea kuleta vurugu, akajaribu kumshika yule kijana na kumtoa nje, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa kwa sababu wanamfahamu akili yake iko vizuri, wengine wakawa wanapuuzia, wanasema kwamba huyu ni mgonjwa bwana. Kwa hiyo hawakujua kinachoendelea ndani. Lakini yule jirani aliweza kumtoa yule kijana na kumsaidia yule mzee na kumbeba, kumuingiza kwenye bajaji na kumpeleka kwenda polisi. Walivyofika polisi wakachukua PF3 na kumpeleka hospitali kwa matibabu mpaka mauti inamkuta mzee. Muda ni muda mrefu ana tatizo hilo la akili. Sijajua lilimwanza lini, lakini kwa historia walivyonisimulia kama nilivyokuwa napeleleza ni kwamba toka alivyomaliza form 4, baada ya kumaliza form 4 alikuwa vizuri tu, lakini baada ya kumaliza form 4 ilionekana alikuwa na juhudi sana, alikuwa na akili shuleni, lakini baada ya kumaliza kutoka matokeo yakawa sio mazuri, na ndio pale alipoanza kuchanganyikiwa. Matukio ni kwamba tu vurugu na babake zilikuwa ni za kawaida, lakini kwenye uraia wengine alikuwa hapigipigi ovyo ovyo, ila tu ni kusema sema, kujisema sema, kupiga stori na watu, lakini kupiga Kwa raia wengine ilikuwa hamna, ila kwa babake mara nyingi walikuwa wanagombana.
Wasifu wa marehemu umesomwa na Claudi Mtelekesia ambaye ni mjomba wa marehemu.
Mtokea alikuwa na umri wa miaka 79. Elimu. Marehemu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Mission Kisa. Baadaye alienda Rungwe Middle School. High School alisoma Bihawana Dodoma. Baada ya kumaliza elimu ya juu ya sekondari hiyo, alipata nafasi chuo cha afya Muhimbili ambako alichukua masomo ya medicine. Lakini kama haikutosha, alikwenda chuo cha biashara CBE Dodoma ambako alichukua masomo ya biashara. Kazi. Marehemu alifanya kazi halmashauri ya Mbeya mjini na Rungwe kama afisa biashara mpaka alipostaafu kazi yake. Kifo. Ndugu John Anania alifikwa na mauti usiku wa Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2024 saa 5 usiku katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kutokana na shambulio la mwili kutoka kwa mwanaye mwenye changamoto ya afya ya akili. Familia. Marehemu ameacha watoto 6 na wajukuu 9 na mke mmoja. Bwana alitoa kwa wakati wake, ametoa pia kwa wakati wake, na sisi tuliobaki hai tuendelee kulimidi jina lake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwa sababu mzee wangu alikuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Asante. Mimi ninayeongea ni mwanafamilia, mtoto wa tatu wa mzee Anania. Kama mwakilishi kwa leo katika tukio hili kubwa, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameamua yote haya yawe hivi. Lakini wakati huo msiba unatokea, hatukufahamu kama watu wengi mngejaa kwa ajili ya tukio hili. Napenda kuwashukuru sana, asanteni sana. Lakini zaidi basi niseme tu kwamba kupitia safari ya mzee wetu sisi tumejifunza mengi sana. Sisi tumejifunza mengi sana, lakini hasa kwenu nyie kutufata sisi ambao tulifikiria hatustahili, lakini mmetufata. Tunawashukuruni sana kwa michango yenu, kwa sala zenu na vyote mlivyofanya kwa ajili ya kutufikisha, amini kumpeleka mzee wetu sehemu inahusika. Ninashukuru sana. Labda nisiongee sana zaidi, tunawakaribisheni sana kwenye familia yetu. Sasa hivi najua tunapitia kwenye kipindi kigumu, lakini kupitia faraja zenu basi tunaamini hiki kipindi tutakimudu na tutashinda, kama alivyosema mchungaji hapa kwamba aliyeshinda ni mwana kondoo. Naamini na sisi tutashinda kupitia nguvu yenu pia. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante.
Diwani wa kata ya Iyela Musa Ismail naye amepata fursa ya kutoa neno kwa waombolezaji.
Wana ubalozi wote waliopo hapa, wananchi wote, kwa maana waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali, mmekuja kutupa faraja kubwa sana ndani ya mtaa wetu wa Pambogo na ndani ya kata yetu ya Iyela. Ninavyoamini mimi, marehemu huyu sio kana kwamba wote tulimfahamu, lakini kwa sababu ni tukio ambalo limetokea la kuleta majonzi, kwa tumekuja kufarijiana. Mimi nawashukuruni sana na naomba tuendeleze upendo huu wa kuwafariji wenzetu wanaoondokewa. Asante sana.